Hi dear friends and family. Naomba tuongee kuhusu mafanikio na leo hii naomba niongee kuhusu urithi. Na kwa sababu niongee kuhusu urithi kwa mila na desturi za Kitanzania, naomba mniitie my last born wa kiume. Kwa sababu kwa mila na desturi za Kitanzania my last born wa kiume mara nyingi ndio wanaorithi mali au nyumba zile za familia. Naomba niseme hivi, kwa observation yangu ndogo tu ambayo nimeangalia my last born wengi wa Kitanzania, sio wote. Wana tabia ya kuaga na tabia zifuatazo. Wanakuwaga ni walevi, wanakuwaga ni wahuni, wengine wamezaazaa huko na huko, wengine hawajaoa kabisa, wanaishi kwenye hizi nyumba za urithi, wanaamka wanaenda tu kuzurura huko, wanakuwa tu ni, yaani wanakuwa ni wasumbufu. Kama walipelekwa shule hawakumaliza vizuri, kama walikuwa wanafanya kazi wameacha na hawajulikani wanafanya kitu gani, wanakuwa kama vile ni yani kama vile madeiwaka sijui Mission Town sijui, wanakuwa kitu kama hicho. Wengi wanasubiri tu wazazi wafe au wanasali wazazi wafe ili waweze kurithi hizo mali. Na mbaya zaidi, wengi wanafikiria tu ni kuuza akatapanye mali. Eh? Kuna last born mmoja aliachiwaga nyumba mahali tena mjini, akaenda akaiuza. Ndugu zake wengine sijui wanne watano wakabaki wako kama homeless, yani sio homeless lakini ile nyumba ya wazazi ambapo watifu first born labda amefukuzwa kazi. Watifu labda kuna binti kule alikuwa ameolewa ameachika. Ile nyumba ya familia ambayo inaweza kata ni kitega uchumi of course cha familia inakuwa ndo mahali pa makimbilio. Unaona, panakuwa ni mahali pa makimbilio. Kwa hiyo niseme hivi, sisi ambao ndo wazazi wa sasa hivi tulipaswa ya kwamba kabla mtoto hajarithishwa mali afanye kazi kwenye kampuni, tena aanze kampuni kwenye level za chini, level za kati, level za juu. Kwa sababu pia ukimpa level za juu directly atakuwa na ile entitlement mentality. Kwa anaweza siwe na jali, anaweza kawa tu ni mtumiaji, ni mtapanyaji. Na eventually tukubali kabisa ya kwamba kama una mali, iko siku utaziacha. Swali ni je, unamwachia nani? Hilo ndo swali. Sasa je, umeshamqualify huyo mtoto? Eh? Angalau mtoto afanye miaka 5 mpaka 10, wengine wanasema mpaka